Nilivyoenda kipindi kile msibani, nilikutana mara moja.
Hauna uwezo, Mr.
Okay, numbers. Dunia imezidi kuwatesa watu wengi. Dunia ya safari hii, episodi ambayo tumeiachia ni ya moto kweli kweli, yaani hakuna ambaye amekubali unyonge. Si mwanadada wa kuitwa Leila, si Manyanya, wala sio Violet, wala sio Mudi. Yaani kila mtu amevurugwa katika tamthilia hii. Ule usemi wa wahenga ambao unasema kwamba kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake, basi ndo wakati huu ambao kila mtu amechanganyikiwa katika tamthilia hii. Lakini katika kipande hiki hapa, hawezi amini ujauzito wa mwanadada Leila sio wa Manyanya, hawezi amini kabisa. Sasa endelea kubaki na mimi moja kwa moja sako kwa bako, nikuelekeze vizuri, nikuchambulie vizuri kabisa ili tuweze kuelewana. Tunakumbuka katika episode iliyopita Kawina alimbananisha mke wake wa kuita Leila na kutaka kujua huo ujauzito ni wa nani. Lakini kumbuka wakati wanazozana pale ndani, Manyanya alikuwa dirishani anasikia kila kitu. Nielewe vizuri. Kumbuka walipokuwa wanazozana, yani Kawina anamwambia mke wake, huo ujauzito ni wa nani? Naomba uniambie leo nitakufanya kitu kibaya. Mwanadada akasema nitakwambia. Maneno ambayo anaongea mwanadada, anadai kwamba ujauzito huo kipindi tulienda msibani ndiko nilikopata ujauzito huo. Nilikutana na mwanaume mara moja tu nikapata ujauzito. Kumbuka maneno hayo yanavyoongea mtaalamu wa kuitwa Manyanya, Big Minder mwenyewe yupo dirishani anasikiliza. Kwa hiyo kila kitu Manyanya alisikia. Ni maumivu kiasi gani ambayo Manyanya ameyapata? Lakini vipi kiatu cha Kawina utaweza kukivaa? Leo tukuvalishe kiatu ambacho anapitia Kawina, sidhani kama utaweza kukivaa, maana kiatu ni kizito. Kiatu kina misumari ambayo imetobolewa chini ya kiatu. Kawina hakuamini. Kawina alilia. Alilia Kawina hakuamini. Lakini Kawina hajagundua kitu kimoja tu. Zimu ilikujualo alikuli likakwisha, lakini leo zimu ilimjualo Kawina limemaliza mwenyewe. Kawina anaenda kuomba ushauri kwa mtu yule yule ambaye anasadikika kwamba huenda ndo akawa na ujauzito huyo binti. Yaani anaenda kwa mlinzi wake wa getini ambaye anaitwa Manyanya. Manyanya naye amechanganyikiwa kuto kusikia ujauzito sio wa kwake, ni ujauzito wa mtu mwingine. Na nikukumbushe katika episode zilizopita nyuma, daktari amewahi thibitisha kwa Manyanya kusema kwamba Manyanya hauna uwezo wa kuzalisha. Manyanya ndipo akaamini kwamba kweli basi ujauzito huo sio wa kwangu, kutokana na daktari yule alipothibitisha katika vipande vilivyopita nyuma. Kwa Manyanya amechanganyikiwa, Kawina amechanganyikiwa. Kawina aenda kuomba ushauri kwa Manyanya. Manyanya amesema usinichanganye, nimeshavurugwa. Matatizo yako yamalize wewe na mke wako, ila mimi nipe masuala ya kazi, sitaki uniambie chochote kuhusiana na mke wako. Kawina anakosa msaada. Kawina ikabidi aondoke na gari kwa hasira kabisa. Kawina analia. Tatizo la kuwa hanisi linaumiza kabisa. Unakuwa na msichana mzuri, una pesa, una kila kitu, lakini huna uwezo wa kuzalisha. Vaa viatu vya wale watu ambao hawana uwezo wa kuzalisha, lakini pia vaa viatu vya wale wakina mama ambao hawana uwezo wa kudaka ujauzito. Ni maumivu kiasi gani ambayo wanapitia. Kawina anateseka sana, hana wa kumsimulia, hana kumwambia chochote kile Kawina. Hakika hata mimi pia viatu vya Kawina vimenishindwa, ni vikubwa sana.
Lakini Kawina wakati yupo mbali, Manyanya ameenda kwa mwanamke ambaye anaitwa Leila, yani mke wa Kawina. Amemuingilia, amemfuata ndani kabisa, anamuuliza Leila, naomba uniambie ukweli, huo ujauzito ni wa nani? Cheki majibu ambayo anaongea Leila. Leila anadai kwamba Manyanya, huu ujauzito ni wa kwako. Umenielewa vizuri? I say, dunia ni ya moto sana. Leila anajibu kwamba ujauzito huu ni wa kwako Manyanya. Manyanya anasema wewe mwanamke usinichanganye, we dogo usinivuruge, mimi nimechanganyikiwa, takupasua pia na mwenye kama mume wako ameshindwa kukupasua. Mimi nimetembea na wanawake zaidi ya wawili na wote nimewabamiza, nimewabamiza, lakini hawajapata ujauzito. Kwa nini leo unaniambia kwamba ujauzito huu ni wa kwako? Usinichanganye. Sasa nikuibie siri hapa. Huu ujauzito Leila anadai wa Manyanya, na ni kweli kabisa, huenda Leila akawa sahihi, ujauzito ni wa Manyanya, kwa sababu sisi tunaofuatilia tamthilia ya Dunia toka inaanza hadi hapa ilipofika, ni wazi kwamba Manyanya, taarifa ile ya daktari ambayo anamwambia hauna uwezo wa kuzalisha, ile ni taarifa ambayo mwanadada wa kuitwa Kathe alimpa pesa nyingi sana daktari ili kuweza kudanganya majibu, kuambiwa Manyanya hana uwezo wa kuzalisha, ili Manyanya aachane na mwanadada yule ambaye alikuwa anatoka naye. Sijui umenielewa vizuri? Ili Manyanya ajue kwamba mwanadada ambaye alikuwa anaishi naye kipindi kile na amemwambia kwamba ana ujauzito wake, ili Manyanya asiamini kwamba majibu ambayo ameambiwa na mke wake. Mwanadada ambaye aliolewa na Manyanya, nilikuwa mchepuko wa Manyanya ambaye anafahamika kwa jina la Matrida, alipata mtoto na Manyanya, lakini kutokana na wivu wa Kase, Kase akaenda kwa daktari akamwambia daktari kwamba aambiwe Manyanya hana uwezo wa kuzalisha, ili mradi Manyanya ajue ile mimba ya mwanadada kuitwa Matrida sio mimba yake. Umeelewa vizuri? Huo ndo mtego ambao upo hapa. Ndio maana Manyanya aliishi na imani hiyo hiyo ya kuamini kwamba hana uwezo wa kuzalisha kwa sababu Vaileta kumpa ujauzito, lakini pia hata huo ujauzito ambao anao mwanadada Matrida, alikuwa nao mwanadada Matrida, daktari amemwambia yeye hana uwezo. Kwa hiyo Matrida akaonekana kama amechepuka. Ndio maana Manyanya amekuwa mkali katika kipande hiki ambacho kimetoka kusema kwamba usituchanganye akili, huwezi ukanibambikiza ujauzito ambao sio wa kwangu, kwa sababu najijua nina tatizo la kuto kumpatia mwanamke ujauzito. Ndio maana Manyanya amekataa kata kata mimba ya mwanadada wa kuitwa Leila. Leila haamini kilichotokea. Kila siku nasema tamu ya leo chungu ya kesho. Leila sasa imekuwa chungu baada ya kuona tamu kwa muda mrefu. Sasa leo Leila imekuwa chungu kwake. Kawina hana wa kumwelezea. Kawina yupo katika hali ngumu sana, lakini pia mtaalamu wa kuitwa Manyanya hataki kushaurika na kitu chochote kile, lakini bado kwa mwanadada wa kuitwa Leila haamini kilichotokea kutokana na majibu ya Manyanya. Kwa Manyanya hadi sasa haamini kwamba ana uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito. Kuna somo la kujifunza hapa. Hata katika familia, familia nyingi zinatengana kutokana na uongo wa madaktari ambao sio waadilifu kazini. Kuna baadhi ya madaktari wanachukua rushwa, mwisho wa siku wanadanganya, vipimo vya huyu anavileta kwa huyu na vipimo vya huyu anavipeleka kwa huyu. Hii ni kawaida sana, na michezo hii ipo kwa kiasi kikubwa sana mahospitali. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana, usiamini hospitali moja. Huu ni ushauri nakupa. Daktari huyu akikwambia hivi, jaribu kwenda kwa daktari mwingine. Watu wengi wameaga dunia kwa sababu ya madaktari wa tabia kama hizi hapa za kupokea rushwa. Kwa hiyo hata wewe mshabiki namba moja kabisa wa Dunia, lakini pia shabiki namba moja kabisa wa Swahili Top, usikubali vipimo vya daktari mmoja. Kuna watu waliambiwa na virusi vya ukimwi, Wamekunywa dawa miaka 10, miaka 20, anaenda kupima tena, anaambiwa hana. Kumbe alidanganywa majibu yake, au daktari alifanya uzembe akadanganya majibu. Kuna watu wameambiwa wanaumwa kansa, lakini ukiangalia dawa ambazo wanatumia ni gharama, mwisho wa siku wanakufa kwa mawazo, kwa stresi, kutokana na madaktari wa aina hii. Sasa Manyanya alikuwa anaamini kwamba hana uwezo wa kudungisha mimba kutokana na majibu ya uongo wa daktari. Sasa Manyanya akaamua nini? Au Manyanya ameamua nini? Endelea kubaki nami. Tunamuona mwanadada Violet naye amevurugwa kama nilivyokuambia. Mwanadada kuitwa Violet leo mtaalamu wa kuitwa Mwanji amekuja kumtembelea. Mwanji amekuja kuomba msamaha. Anamwambia Vai, turudishe maisha yetu nyuma. Nakupenda sana. Naomba unifungulie mlango. Lakini mwanadada wa kuitwa Violet ameanza upya, amekubali kuanza upya. Kwenye maisha ukikubali kuanza upya, huo ndo msingi muhimu kabisa kuliko yote. Sasa mwanadada wa kuitwa Loveness, mwanadada wa kuitwa Catherine, wa kuitwa Violet kumlazi, amekubali kuanza upya. Amekubali kwamba Manyanya ameshafariki, amekubali kwamba amechezewa vya kutosha, wanaume wamemrubuni, wamemlaghai kwa kutosha, basi aanze upya. Leo Mwanji anakuja naomba msamaha. Kumbe Mwanji tabia yake ni ile ile ya kuchezea wanawake, kwa lugha nyingine wanaita playboy. Sasa leo amekaziwa kabisa mwanadada kuitwa Violet kwa sababu anajua kabisa Violet ni mdhaifu kwake. Hawezi amini. Ametumia zaidi ya masaa 3 lakini Violet hasifungui mlango. Lakini bado Jordan naye anafukuzia kombe kwa mwanadada kuitwa Violet. Jordan anamfukuza mkali wa kuitwa Mwanji. Baada ya Mwanji kuondoka, Jordan anadhani kwamba atafunguliwa mlango, lakini mwanadada Violet amekubali kukaa na msimamo. Amwambia hata wewe Jordan sikutaki kwa sababu na wewe ni yale yale. Kwa hiyo mwanadada Violet akawatimua wote. Violet amechanganyikiwa kweli kweli, hataki kumuona mwanaume wa aina yoyote kabisa. Lakini bado maumivu ambayo anapitia mwanadada kuitwa Violet ni makubwa, kwa sababu anaamini kwamba Manyanya ameaga dunia kutokana na ripoti za uongo pia wa huyu mkali wa kuitwa Jordan. Yaliyotokea kwa Manyanya kudanganywa kwamba yeye ni hanisi, hana uwezo wa kumpachika mwanamke mimba, ndio hayo hayo ambayo leo amedanganywa mwanadada wa kuitwa Violet kwamba Manyanya amefariki ili Jordan tu aweze kupata tunda. Inaumiza sana. Lakini bado penzi la mwanadada wa kuitwa dadake Johari bado lipo mashakani na Mudi, kwa sababu tunajua kabisa Mudi anatembea na dadake Johari. Na mwisho wa siku katika episode iliyopita tuliona kabisa mwanadada wa kuitwa brother Meno kuitwa Mudi alitaka kufumaniwa na yule mjombazi kwa sababu ni mkubwa sana. Kama umri umeenda tunamuita mshangazi akiwa wa kike, lakini kama wa kiume tunamuita mjombazi. Leo mjombazi nusu tu afumanie. Kwa sasa hicho kitendo Mudi hajakipenda. Anaongea na mrembo wake hapa, anamwambia hajakipenda hicho kitendo ambacho nilikuja kwako lakini mjombazi akaja. Yaani Mudi anaelelewa lakini bado anakuwa na wivu. I say inaumiza sana. Sasa kitu ambacho kinaumiza kuliko vyote ni ukweli kubainika. Leo Manyanya ameamua kuchukua hatua kwenda kupima yeye mwenyewe kwa daktari mwingine. Hawezi amini majibu ambayo alipewa Manyanya. Majibu ambayo anapewa Manyanya, anaambiwa wewe sio hanisi, yani wewe una uwezo wa kupachika mwanamke ujauzito. Manyanya aamini, ambia daktari, naomba uniambie ukweli, maisha yangu yameharibika, naomba uniambie ukweli, mimi ni mwanaume mwenzio, usinifiche, naomba uniambie ukweli. Daktari akamwambia, nimerudia kupima zaidi ya mara 5, vipimo vyako vinaonyesha haujawahi pata tatizo lolote lile la kuhusiana na masuala ya changamoto ya uzazi. Manyanya kuamini. Manyanya kuamini, akaondoka ghafla.
Akaenda katika hospitali nyingine na daktari mwingine bingwa kabisa. Baada ya kupimwa, akaja kugundua tena Manyanya ana uwezo wa kuzalisha. I say, inauma sana. Yaani katika vitu ambavyo nimeumia ni hiki kitu. Huenda Manyanya alikuwa anatembea na mwanadada wa kuitwa Leila akijua kwamba hawezi akapata ujauzito. Huenda Manyanya angejua kwamba ana uwezo wa kudungisha mwanamke ujauzito, basi nadhani angekataa kabisa kutembea na mke wa bosi wake. Lakini kwa sababu ya uongo wa madaktari umepelekea mtaalamu wa kuitwa Manyanya ameingia katika kesi nyingine kabisa na mtaalamu wa kuitwa Kawina. Hiyo ni kesi ambayo Kawina hatakuja kuisahau endapo akijua ukweli kwamba mlinzi wake wa getini ametembea na mke wake na amempatia ujauzito. Manyanya akawa kama chizi, haelewi, anacheka, haelewi, kwa sababu maisha yake Manyanya yameharibika kwa sababu ya uongo wa madaktari. Na leo Manyanya anagundua kwamba ana uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito. Unadhani ni kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Unadhani ni kipi ambacho Manyanya atakifanya? Unadhani Kawina pia atafanya kitu gani baada ya kugundua kwamba mke wake ni mjamzito? Lakini vipi kuhusiana na msimamo wa mwanadada wa kuitwa Violet? Utaendelea kuwa msimamo ule ule au atabadilisha maamuzi? Endelea kupatana nami katika Swahili Top, lakini pia na chaneli yetu pendwa kabisa, chaneli ya Baba Asma katika tamthilia pendwa kabisa ya Dunia. Mimi ni Oscar Tyson. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kugusa neno ambalo limeandikwa comment. Hadi wakati mwingine, nawapenda sana sana sana. Usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Bye bye.